Ustiki kwa kile ambacho mimi ninachokwambia, na imani utafanikiwa.
Sawa, nimekuelewa. Naona kama kidogo mafanikio najaribu kuyaona.
Kama umenielewa, mimi nashukuru sana. Tena nakushukuru mno, kwa sababu kunielewa kwako ndio kufanikiwa.
Ndio.
Sawa,
Sawa.
pole sana.
Asante sana.
Basi mimi siwe mzungumzaji sana, acha nitoke.
Sawa.
Nafikiri Mungu akipenda kesho nitakuja tena kukutembelea.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Nashukuru. Asante kwa zawadi. Mwenyezi Mungu akujalie. Na karibu tena.
Mimi nahisi nahitaji kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo kwanza nimesikia kwamba sometime yuko okay mara, lakini mimi nachotaka nithibitishe, mara yule alikuwa na wachumba, inawezekana ya mambo alipata katika mambo ya uchumba. Mimi lengo lako ni kuthibitisha tu kwamba huyu kweli ili swala ni kalipatia katika uchumba ama vipi, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nataka nijue, je, anatongozeka? Na kama anatongozeka, je, anajifanyisha ama tu basi?
Ah, mi kwa mimi mawazo yangu, unajua bana, mtu huwezi, kuna vitu vya kuigiza, kuigiza uchizi, yeah. Watu wote wanakuona, ndugu zake kuaibika. Mi siamini kama wanaweza kuwa wanaigiza, lakini sio mbaya, yaani hizo ni fikra, na mimi nafikiri wewe sina hakika kama nia yako ni nzuri kaka, lakini mi nafikiri pia ni sawa, yaani huenda ukiwa naye karibu unaweza ukajua ukweli wa jambo lake kwamba yuko vile kweli amechanganyikiwa au ndio hivyo anaigiza, ama hata utaweza ukajua namna gani umsaidie au changamoto yake nini. Unajua wengine wanakuwa vile kwa sababu ya msongo wa mawazo, umeona eh? Huenda ni kwa hiyo mimi naona ni sawa. Naona ni sawa wewe fanya unachokipanga, ila tu zingatia, mimi nakwambia kweli bro, zingatia sana nia yako, kwa maana hiyo ndio inaweza ikakupoteza ama ikakuweka sawa kwenye line.
Jema ulonishauri. Kwanza mimi kwa upande wangu binafsi sina neno juu ya hilo, ni wazo zuri na ni wazo jema. Ila pia ni kuangalia ni jinsi gani ambavyo kuweza kumsaidia kwa upande mwingine, kwa sababu kuna mabishano ya hapa na pale. Sasa kunajua kuna vitu kama hivyo, unaweza tu nikamsaidia kwa upande mwingine, si kwa nia mbaya hivyo, ila kwa upande mwingine mtu anaweza akaona au, lakini sio kweli. Si unajua kwa hiyo kuna vitu fulani vya kumsaidia tu kwa upande mwingine, na nijue ukweli asilia kwamba huyu ni mtu ni kweli anajifanyisha ninavyosikia kwa watu ama ni jambo tu la kawaida.
Sio kweli mzee?
Na kama kweli anajifanyisha, je, tunamsaidiaje katika hilo eneo, tumtoe hapo katika hilo eneo la kujifanyisha. Bwana tunamweka katika misingi mizuri kwamba bwana, hebu tukae hivi hivi ndio inavyotakiwa wenzako wawe, lakini huku unapotakiwa kuwa siko kama wenzako wanavyokufikiria. Umeona hivyo.
Yeah, hamna shida, mi sikupingi bro, maanake kama hiyo ndo nia yako na ndo hisia zako hizo, mi naona ni fresh na unaweza ukajikuta hata ukajipatia thawabu kadhaa, si unajua.
Yaani
Unajua kuna vitu fulani unataka kuviweka sawa ujue. Alafu ukishapata ukweli sasa unajua bwana, kumbe kuna watu wengine ambao walikuwa ndio walikuwa wanadhania kumbe huyu binti yuko hivi.
yaani kama kweli nia yako ni kumsaidia, nia sio mbaya, lakini kwa tunavyokujua ndugu yangu,
Si kawaida tu. Labda bwana hapa ni kawaida tu.
nyie ndo wale ambao unakuta machizi wana watoto alafu mnaongeza watoto wa mtaani. Sema mimi ninachoweza kukushauri, unajua ile tu kiubinadamu, yule mtu yupo pale vile ni matatizo, sio kwamba anapenda, kwamba jambo lako, wazo lako la kumjaribu ndio mimi naona ni kwenye nia yako ndo kunaweza kulifanya liwe zito au liwe vipi, kwa maana unaweza ukawa una mipango tu ya kumchezea, umemtamani tu, umemuona, unataka ujisi, unaniambia mimi unamjaribu, kumbe lengo lako ufanye yako tu, uendelee na mambo yako, alafu yeye pale alipo ana matatizo kama unavyomuona, na utakacho ukifanya utamuongezea matatizo. Je, wewe unaona?
Basi fresh tu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Amina, amina, amina.
Mimi ndio maana nakubariki sana ushauri wako kuliko kwa wale wengine wale wanaopita pita kona kona.
Ah.
Ujui, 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 ujui. Mwenzako ni shambui, shambui. Sio wewe, sio wewe, mimi hapa, mimi hapa. Mwenzako ni shambui. Shambui.
Ah, chocho.
Mwana kwangu,
Ah, chocho.
mwana mwenzako
No, uliangalie kwanza. No, uliangalie kwanza. Angalia.
Unaona kwangu, unaona kwangu. Shafeli, shafeli, shafeli.
Unachokisema hicho umemaanisha na unazungumza katika reality? Maanake wakati mwingine vijana mmekuwa mnazungumza, lakini utekelezaji ndio unakuwa ni mdogo sana. Wewe hicho unachokizungumzia kuhusiana na Rose, una uhakika kama Mungu akimponyesha utadumu, aendelee kuwa mchumba wako na umfikie hatua ya kuwa ya kufunga ndoa?
Ni kweli baba mchungaji, na nina dhamira ya kweli kumuoa Rose, maana Rose nampenda sana. Rose nampenda sana, yaani nampenda sana mpaka nashindwa nini cha kufanya. Kwa hiyo bado nina matumaini makubwa sana juu ya kuishi na Rose, bado nina matarajio makubwa sana juu ya ndoa mimi na Rose. Kwa hiyo sina lolote la kufanya zaidi ya kuangalia tu, ni kuzidisha maombi na kujua jinsi gani baba mchungaji unaweza ukanisaidia katika hilo.
Ni kweli. Unajua, katika kitu ambacho kinasumbua sasa hivi katika jamii yetu, hata katika kanisa, ni ndoa. Kwa hiyo ndoa ni takatifu na ndoa ni ibada. Kwa hiyo inapendekezwa kabisa na kanisa katika kanuni zetu kwamba ukitaka kuingia katika ibada ya ndoa huo umedhamiria, umejipima, umejidhatiti na unagundua kwamba kweli unayetaka kuishi naye akufaa kweli wewe uwe awe mke wako.
Sawa.
Kwa hiyo kama unasema umedhamiria kwamba ndiye yeye, Mungu yuko na atakusaidia.
Amen.
Mimi ninachoweza kufanya, nataka nipite kwa John pale na kwa yule binti yetu pale juu. Mimi niache tu nimekupa maombi tu, tuombe then tuone tunaweza kufanyaje.
Nashukuru sana baba mchungaji.
Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka,